Anasema ili kanisa linaweza likajaa. Unajua kuna mwingine anakuja kwa kanisa simply because anataka akikufa azikwe Kikristo. Kuna mwenye pengine anakuja kanisa kwa sababu anatoka kukaa nyumbani. Kuna mwingine anakuja kanisa kwa sababu ako na marafiki wanakuja nao kwa kanisa. Kuna mwenye anakuja kwa kanisa kwa sababu kuna nguo mpya alinunua anataka kuvaa kuja kwa kanisa. Kuna mwingine anakuja kwa kanisa kuangalia ni nini inaendelea, anamonitor. Kuna mwenye anakuja kanisa simply because anataka achaguliwe awe kiongozi. Kuna mwenye anakuja kanisa kuangalia ni nini inaendelea, ni story gani atakuwa nayo tena ya wiki mzima. So we have different kinds of Christians in the house of the Lord. Now I'm talking about the born again Christian. Kama ni Mkristo umeokoka, kuna Wakristo hawajaokoka. Kuna Wakristo washapigana kwa kanisa mara mingi. Kuna Wakristo washapigania uongozi, ngumi kwa kanisa wanapigana. And this makes me to understand that the Spirit of the Lord must stay in you that you may be a born again Christian. So that's why God is saying salvation is individual. Wokovu ni ya mtu binafsi. Wokovu iwezi kakuwa shared na mwingine. And that's why God says atapata wawili wakiwa on top of the roof, mmoja ataenda, mwingine atabaki. Utapata wawili wakiwa kwa kitanda, mmoja ataenda, mwingine atabaki. Why? Salvation is individual. Wokovu ni binafsi. You must be a born again Christian to see the kingdom of God, not only a Christian. So this one God puts so clear. And that's why he said, ukimlilia, ukiomba mbele ya macho yake, hakika atayasikia, atayaona machozi yako na hatakujibu. Na Ukristo si rahisi venye tunafikiria. Unaoga, unavaa tai kama hii yangu, sijui ni nzuri kama ni mbaya, alafu unakuja kwa kanisa. That's not Christianity. You know, heaven suffered violent attack. Ilitambuliwa vibaya sana. And that's why God says, by violence we take it. Underline that. By violence. Ukristo huwezi ukaunyakua hivyo. By violence we take it. The kingdom of God suffered violent attacks. So by violence we take it. Lazima uwe Mkristo, you must be a born again Christian who is violent. I mean, spiritual violence. So si eti ile vita ya physical, you must be spiritually violent. Uwe mtu wa kiroho ambao uko aggressive. Ni nini inaendelea? Ni nini Mungu anataka? Ni nini inahitajika nifanye kama Mkristo wa saizi? So you must be violent so that you grab the kingdom of God. It does not come easily. You must fight for it. You must devote yourself for it. You must be a person of prayer. You must be somebody who is forgiving. You must be somebody who is walking in absolute holiness and repentance. So the kingdom of God suffered violent attacks. So by violence, we take it. Huwezi ukainyakua kwa urahisi hivyo. It's not that easy. I'm telling you the truth today. We will never see the kingdom of God unless we take it by violence. Underline that. And violence means we must give up our old ways, the primitive ways, and start worshiping in the primitive ways as well. We start engulfing ourselves and imitating the primitive church. Kanisa la kitambo, kanisa ambalo lilikuwa linamtukuza Mungu kwa roho na kweli, sio kanisa la siku hizi. Now, what I'm trying to put across is, sitaki niwaogopeshe sana, wengine pengine mnaweza mkaacha kuja kanisa. Come to church, it's good, it is important. But can you gauge, can you put your Christianity on a weighing scale? Ujue Ukristo wako uko wa kiwango gani? And let me tell you, the benchmark, alama ya kipimo ya kuingia kwa ufalme, alama ambayo itatumika, because the Lord Jesus is seated at the white throne of judgment, waiting to do judgment. The measure, the only measure, mtu asikudanganye, absolute holiness and repentance. You must ensure that you are walking in absolute holiness and repentance. That is the only benchmark. Hiyo ndio alama ya kipimo.
Eti uko fugufugu. God says in Revelation, kama wewe hauko moto ama baridi, nitakutema kwa mdomo wangu. Kwa hivyo kama leo uko hapa, kesho uko hapa, hiyo ni fugufugu. Mungu anasema mwenyewe atakutema. You must walk in absolute holiness and repentance. You must be a forgiving Christian. You must be a person of prayer. You must be a Christian who understands what it takes to be a Christian, what it takes to inherit the kingdom of God. It is not easy. There is persecution. There is rejection. There is rebellion. Kuna kudharauliwa. Kuna mambo. As a Christian, we must go through all that. Now, before the coming of Jesus Christ, we have the National Sunday Law. These things are not being told. There is persecution. There is suffering. If you can never withstand this small thing, can you withstand that? Because it will be fierce. It will never be business as usual. Kanisa litafungwa. And that's why I'm strongly feeling God is preparing the church for home worship. It is very good we encourage mambo ya kuabudu kwa nyumbani. We bring our kids together, we pray, we worship, home worship. Because it is going to become a practice. Because sooner or later, we are going to worship under one roof. And that one tells me and reminds me, if you never practice kuabudu kwa nyumbani na familia yako, it will be a challenge. So we are in a learning session. Tuko katika hali ya kujifundisha ili tujue hiyo wakati ikifika tutasimama je, because itakuwa ni kuabudu wewe na familia yako. Otherwise it will be fierce. It will be more worse than what we are seeing at the moment, simply because the devil will rise, simply because his time is over. Shetani ataamuka na agents wake, atafanya kazi yake. But that's something of the next day. So a true Christian should not fear. So take fear out of you. Be a free Christian. Usiogope. Everything put it to God. You know, everything that comes, if you are a true Christian, it comes by the will of God. Chochote kinatendeka, kinatendeka kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. We had so many Christians who were murdered and they stood with the word of God. Wengine walichemushwa kwa mafuta, wengine walifutwa kwa farasi. Unafungwa farasi kabisa, inazunguka huko, nyama zinaishia barabarani. And some of them were even burned live. Yeah. So there are so many things happen to the Christian. Are you ready for the same? If you are not ready for the task, then you need to revive and revisit your Christianity. It is so wanting, simply because if you can never withstand these small things, what about the bigger ones? Hizo kubwa zikikuja, je, utasimama nazo? So it's a challenge we as Christians. We must have a stand. Mkristo ni mtu ako na msimamo wake. Mkristo ni mtu amesema hii ni mbaya, hii ni nzuri, mimi naenda njia hii. Mimi don't be kuwa mtu kuna msimamo, mtu ambao unatoa misimamo yako ya Kikristo, si misimamo ya kidunia. And again, I would like to speak about someone to read us Psalm 12:5-6. Zaburi 12:5-6.
Inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana, nitamuweka salama yeye wanayemfyonya.
Asante. So tumeangalia Daudi akinena hivi kupitia Biblia Takatifu. I will come now for the need of oppressed is enough. Wenye ambao wanateswa, wenye wamepitia changamoto, enough is enough. God has declared it is enough, it is over. Yenye Wakristo wamepitia, it is over, it is enough. Now, the promise of God can be trusted. And that's what he says below. Ukiangalia hapo chini anasema the promise of God can be trusted.
Enough is enough. I'm coming for the church. I'm coming for the Christian. I'm coming for the fully holy and the mature Christian. God is not coming for an infant Christian. Hakujii kwa kanisa ambalo ni mtoto halijakomaa. Amepeana muda wa kutosha kanisa likomae. Na sasa kanisa limekomaa. And that's why he's declaring, I am coming for a pure, mature Christian. Hallelujah. Hallelujah, kanisa. God is saying, I'm coming for a pure and a mature Christian. Simply because the promise of God can be trusted. Lakini ahadi za binadamu ni fugufugu. Binadamu anaweza akakupea ahadi mingi sana na wasije wakazitimisha. Lakini Mungu akisema, he does not go back. If he gives a promise, it must come to pass. During transition period, it happened I traveled home. I encountered with the good friends at home, marafiki zangu wengi, tukainteract, tukaongea mambo mengi, and sasa all of a sudden, in fact it never took long. Nikasikia chief ananipigia simu ananiuliza, niaje Philip, hapa nasikia uko umefika, umetoka Nairobi. Nikamwambia nimefika. Nilikuwa nikupigie simu nikwambie nimekuja kuona mzee asikii vizuri. Akaniambia ni sawa, nenda umuone mzee, lakini vile ulifika hivi nilikuwa nimepigiwa simu umefika hapa. Immediately nilipofika hivi alikuwa amepigiwa simu akaambiwa nimefika. So were it not that good relationship nilikuwa na yeye, in fact I could have been picked that very day nipelekwe quarantine center. What am I trying to say? What I'm saying, the friendship of the human beings can never be trusted. Hawa ni wale marafiki zangu wa ndani kabisa, walinifurahisha vizuri sana, kwa furahi hapo, lakini tulipoachana hivi, chifu alipata simu, Philip ako hapa. Lakini I was to call him nimwambie because nilienda kuona my father, he was not feeling well. Then I came back the following day. So you can see the kind of friendship we have under the sun. It can never be.